Jumatano hii Diamond Platnumz ameweza kuachia wimbo wake mpya ambao unaitwa Sound, akiwa amemshirikisha msanii kutoka nchini Nigeria ambaye anaitwa Teni the Entertainer. Sasa huyu ni msanii ambaye anafanya vizuri by the way, ingawa hajahana muda mrefu kwenye game kutokea huko nchini Nigeria, na alikuwa nominated mwaka huu kama utakumbuka kwenye tuzo za MTV EMA, tuzo ambazo hata Harmonize naye alikuwa nominated kutoka hapa Tanzania, lakini mshindi alikuwa ni Burna Boy ambaye pia anatokea huko nchini Nigeria. Lakini mwaka jana kwa maana 2018 Teni alishinda tuzo ya Sound City MVP Awards kama Best New Artist, umeona eh? Lakini ameshinda tuzo zingine kama The Headies ambapo alishinda kama Rookie of the Year, au sio? So ni msanii ambaye anafanya poa sana, ashafanya wimbo kama Kesi, bonge moja ya wimbo ambao amefanya vizuri, na sasa hivi ana wimbo wake ambao unaitwa Billionaire, na unafanya vizuri sana. So amekuwa ni msanii ambaye ana muda mfupi sana kwenye game, lakini anafanya poa, au sio? So Diamond ameweza kushirikiana naye kwenye wimbo huu ambao unaitwa Sound, wimbo ambao hata hajatumia nguvu sana kupromote, kwa sababu mimi naamka tu asubuhi nakutana nao huko YouTube. Hakuna yale maswala sijui kesho naachia wimbo nini, ameutoa tu, unaelewa. So hii pengine anaamini kwamba ana nguvu kubwa ya kuweza kupeleka mambo bila hata kupiga sana kelele ama kutumia nguvu kubwa katika kufanya promotion. And by the way, wimbo huu unafanya vizuri mpaka sasa hivi una trend nambari 6 hapa Tanzania, na ndani ya masaa namba 5 Yes, umepanda namba 5, na ndani ya masaa machache tu tayari ulikuwa ushapata views za kutosha tu. So ni bonge moja la wimbo. Nimependa kwanza ambacho amekifanya Diamond.
Yeah, kweli kabisa. Umesema kwamba ametoa ngoma ni kimya kimya. Nimekumbuka kipindi kile cha Sikomi. Sikomi pia alitoa yani kimya kimya bila promo, amepost tu mtandaoni, watu wanaamka asubuhi wanaiona. Kwa hiyo pia Sound imekuwa ni ngoma ambayo ameitoa kimya kimya, yani wala bila promo, lakini ukiangalia imekuwa ni ngoma kali sana. Nilikuwa napitia maoni ya watu YouTube, kwa asilimia kubwa wote wanapongeza ngoma hii. Ngoma yake Baba Lao, kama unakumbuka alivyoitoa, kuna baadhi ya watu walikuwa wakisupport, wengine wakisema amekopi, lakini hii imekuwa na yani maoni chanya yote, yani asilimia kubwa ya watu ngoma hiyo wameipokea, na kiukweli ni ngoma kali sana. Na pia ukiangalia hata verse ya Teni ameua sana pale, yani na vile vionjo vya Kinigeria mule ndani, kwa hiyo ni ngoma nzuri sana. Ukiangalia pia hata video wale madensa mule ndani, ngoma fulani hivi unaweza ukawa unaangalia huku na kunywa juisi ya parachichi, umeona eh? Yeah.
Sawa, lakini Diamond humu ndani hajasikika sana akiimba Kiswahili, unaelewa eh? Kidogo uzungu umekuwa ni mwingi. Nadhani pengine target kubwa ni soko la kimataifa. Unaelewa, amefanya nyimbo nyingi sana za Kiswahili hapa katikati. So nadhani imefika muda wa kuwapa flavor hata wale watu ambao pengine Kiswahili wamekuwa hawakielewi. Unaona, ingawa nyimbo zake zimekuwa zinawagusa wote wanaoelewa Kiswahili na wasioelewa, lakini kuna ile namna ya kuonesha kuwajali zaidi kwa kuwapa kile ambacho wanakielewa moja kwa moja, au sio? So ameweza kutoa Sound ambayo amemshirikisha Teni all the way kutoka Nigeria. Na by the way, Teni amefanya interview kuhusiana na wimbo wao huu, na hiki ni kipande kifupi tu akizungumza the way ambavyo walifanya kazi na kushoot video na vitu vingine kama hivyo. Hebu kitazame.
Talk to me about your project with East Africa. This is going to be your first
Yes.
featuring with East Africa. How did that come about?
Well, big ups Diamond Platnumz. He's a very supportive guy. His manager reached out to me and said, Diamond wants to work on a song, and I was elated. I was more than welcome. It's Diamond, you know. And so he sent the song. 2 days later, I did it and sent it back. I learned a lot from Diamond in the sense that the guy is very calculated. He already planned to shoot the video and everything. He was in London, I was in Manchester. He came all the way to Manchester with the videographer and he shot the video. So big up Diamond, very hard working guy.
Well, sasa anachokisema Teni hapo ni kwamba kwanza ameeleza kwamba manager wa Diamond ndo alimfuata kwamba Diamond anataka kufanya kazi na wewe, unajua zile.
Highly
Sasa anamfahamu Diamond, so kuna ile kuwa too excited na hamu kubwa ya kufanya kazi na msanii mkubwa kama Diamond. Na unafahamu kwa Teni hii ni collab yake ya kwanza ambayo anaifanya kubwa na msanii kutoka Afrika Mashariki, au sio? So anasema baada ya hapo siku mbili akaweza kuandika nani akamtumia, wakarekodi na vitu vingine kama hivyo. Na kipindi hicho Teni alikuwa yupo Manchester, Diamond yuko London. Umeona? Kwa hivyo wanasema baada ya muda huo haikupita muda mrefu Diamond akasema inabidi to shoot video. Umeona? So ikabidi Diamond asafiri kutoka London kwenda Manchester and then wakashoot video, na mwisho wa siku maisha yakaendelea. Na ulikuwa unaangalia hapo picha, inaonekana wimbo huu umerekodiwa muda kidogo. Na kumbuka hata hizo picha Diamond aliziposti kitambo sana, sio leo.
Yeah, Ilikuwa ni mwezi wa 6 ule. Ni mwezi wa 6, kwa hiyo nadhani utaona kabisa hapa Chibu yuko na ngoma nyingi sana ndani ambazo amefanya. Ni wakati tu wa kuzitoa. Ina muda kidogo. Lakini pia ambacho nimependa katika video hii ni kwamba ngoma nyingi ambazo ni collab unakuta mwenye nyimbo labda anafanya vizuri zaidi kuliko ambaye amemshirikisha, au ambaye kashirikishwa anafanya poa kuliko mwenye nyimbo. Lakini utaona humu ndani kwa asilimia kubwa kila mmoja amecheza nafasi yake. Yaani ukisikiliza unapata ladha nzuri kwa Teni, lakini pia kwa Chibu unapata ladha nzuri. Nimependa sana ushirikiano wao katika hii nyimbo.
By the way, unakumbuka hata kipindi kile ambapo walikutana, Babu Tale alionekana yupo karibu sana na Teni, unaona eh? So kuna mazingira ambayo waliyatengeneza, na hata Teni mwenyewe inaonekana kwa kiasi kikubwa alikuwa anatamani apate hiyo nafasi ya kufanya kazi na Diamond, kwa sababu Teni sio msanii kusema ni amekuwa na muda mrefu hivyo, anafanya vizuri lakini bado ni msanii mdogo. Kwa hivyo anatamani kuona anashirikiana na wasanii wakubwa ambao wana nafasi kubwa na wana mashabiki wengi Afrika, na especially kama Diamond amemwofa vitu vingi tayari, anamfungulia uwanja East Africa. Utakumbuka hata kina Yemi Alade, wakina Mr Flavour, unaelewa, wamepata mashavu mengi sana kupitia Diamond hapa Tanzania. Mpaka Yemi anatengeneza nyimbo za Kiswahili, aliona kabisa kuna upenyo ama kuna nafasi ya soko hapa Afrika Mashariki. Ndio maana hata Yemi Alade kipindi kile akaandika wimbo wa Kiswahili na nini, akaifanya kama Tanzania kuwa nyumbani, East Africa kuwa nyumbani, umeona eh? Na hata juzi juzi tu Yemi Alade kaenda Kenya akazindua moja ya kazi zake. Utakumbuka aliwalika kina Dogo Janja, walikuwa mastaa wengi sana na mastaa wengine kutoka Kenya, au sio? So wa Nigeria nao wameona kama kuna soko huku Tanzania na Afrika Mashariki kiujumla, na ndio maana anasema kwamba hata Teni aliona nafasi ya kufanya kazi na Diamond kwake ni kama tunu, na ndio maana anasema hata manager yake, manager wa Diamond alivyomfuata Teni kwamba wewe Chibu anataka kufanya kazi na wewe, alifurahi. Ni kitu ambacho mwenyewe pengine alikuwa anakisubiri kuona kinatokea, and finally wameweza kufanya Sound, ndo jina la wimbo huu, na umekuwa ni wimbo mkali sana. Kila mtu kacheza nafasi yake kama ulivyosema. Teni ameonyesha kwa kiasi gani pengine ana kipaji, na Diamond naye ameonyesha uwezo wake kwa sababu amekuwa anafanya poa karibia kwenye kila kazi ambazo anatoa mwenyewe na za kushirikiana vile vile.
Ni wazi mziki umekuwa biashara sasa hivi, hakuna ubishi, na umesema kitu kizuri sana kwamba sasa hivi wasanii kutokea nchi za magharibi huko wanafahamu mziki umekuwa ni biashara, na pia Afrika Mashariki kuna mashabiki wengi ambao wanafuatilia mziki. Kwa hiyo kwa msanii ambaye anatambua kwamba mziki ni biashara kubwa sasa hivi, lazima iangalie fursa ilipo. Lazima uangalie sehemu gani ambapo nikienda nitapata mashabiki wengi. Kwa hiyo kwa Teni na kwa wasanii wengine wanaona kabisa Afrika Mashariki kuna ukuaji mkubwa wa mziki na kuna walaji wengi wa mziki. Ndio maana utakuta wasanii wengi wa kule wanakuja huku kutafuta kolabo, lakini pia kutafuta mashabiki. Leo Burna Boy ana show, umeona tayari pia kwake inamuongezea wigo mpana wa biashara yake ya muziki. Lakini ningependa kujua kitu kimoja. Mwanzoni mwa video tunaona pale imeandikwa Mo Musa director, lakini mwishoni Kenny. Inawezekana ameshirikiana katika baadhi ya vitu. Okay.
Itakuwa ameshirikiana kwa sababu Kenny naye kashiriki na hata Musa naye inawezekana vile vile ni miongoni mwa washiriki. Ndio maana ameweza kuwa recognized ama kuandikwa hapo kama mtu ambaye amehusika kwenye video, au sio? By the way, umesema hivyo ni kama sasa hivi yani mambo yamegeuka. Unaelewa sasa hivi wasanii wengi especially ma underground wa Nigeria wanakuja Tanzania, yani wanaamini kabisa kama kuna nafasi kubwa sana. So ni wasanii wachache ambapo Diamond vile vile ni miongoni mwao ambao wameifanya game yetu imekuwa kubwa sana, kuaminisha hata wasanii ambao walikuwa wanasemekana wanafanya vizuri ama nchi ambazo zinasifika kwa kufanya vizuri kwa kuwa na wasanii ambao wanafanya vizuri duniani kama Nigeria, kuamini kuwa Tanzania nayo ni sehemu nyingine ambayo inatakiwa iangaliwe kwa engo nyingine kisoko la muziki. Utakumbuka kuna yule Dogo Rema alikuja hapa akapiga bonge la show pale Club Menzon, umeona, na kuna wasanii wengi wa Nigeria tunafahamu, tunakutana nao wanakuja hapa kufanya tour. Umeona Omawumi utakuja, nilishafanya naye interview, ni msanii mkubwa sana Nigeria Omawumi. Alafu manager Omawumi ndo manager wa Wizkid. Umeona, naye amekuja Tanzania, anataka tu muziki wake usikike hapa Tanzania. So unaona kabisa Diamond amekuwa ni miongoni mwa wachonga barabara za kuipeleka Bongo Flava na kuwaaminisha duniani kwamba Tanzania tuna muziki wetu, na Tanzania vile vile tuna watu ambao wanaweza kupenda muziki. So hata nyinyi vile vile karibuni kwetu, wakati na sisi tunakuja kwenu, ili mwisho wa siku tuweze kushirikiana na tunaikuza Afrika kimuziki zaidi.
Na kuna uwezekano hadi kufikia Disemba, labda mwisho wa mwezi wa Disemba ikawa Mondi na ngoma zaidi hata ya 3 hivi au 4, kwa sababu ameachia Baba Lao juzi kati, leo ameachia Sound.
Na kuna ngoma ambayo amefanya na Wizkid na tutegemee toke labda siku za nyuma kidogo 2-3 hapo.
By the way, alisema anaitoa Cameroon, sijui imetokea nini hajaitoa.
Yeah. Hajatoa, ametoa hii. Kwa hiyo naamini hapa katikati kuna ngoma inakuja nyingine ambayo kafanya na Wizkid. Kwa hiyo kuna uwezekano hadi kufikia Disemba mwishoni hapa akawa na ngoma 4 hivi mpaka 5. Kwa hiyo mwaka unaisha vizuri sana. Kwa hiyo naamini wale mashabiki ambao wanapenda muziki wa Chibu watakuwa na enjoy muziki mzuri.
Yeah. So big shout out kwa Diamond Platnumz. Kama hujaisikiliza Sound ya Diamond akiwa amemshirikisha TENI the Entertainer kutoka Nigeria, make sure unaenda kuitazama kwenye channel yake, wimbo huu upo, na inawezekana wengi watakao wajui kwa sababu haujafanyiwa promo kubwa, ila ni wimbo ambao unakimbia sana kwa kutazamwa na watazamaji wengi sana kwenye akaunti ya Diamond huko YouTube, au sio? So nenda kaicheki, na trend sasa hivi nambari 5, hopefully inaweza kafika nambari 1 kabla ya siku kuisha kutokana na speed yake. Uona mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.